Naam, tunaendelea, tunamshukuru Mungu kwa baraka za pekee katika jioni ya leo, na tunapoangazia ushindi huu wa Bwana katika siku hii ya leo ya tarehe 20, siku ya Ijumaa, na ni baraka za Bwana ya kwamba kwa namna ya pekee huyu Mungu tunayemtumaini ni Mungu wa pekee sana. Na hivyo leo tunaangazia imani katikati ya mapambano. Imani katikati ya mapambano. Ziko nyakati ambazo imani inapitia attacks. Faith in the midst of attack. Mapambano. Katika kitabu cha Isaya, nataka uende pamoja nami kwa wale mnaonifuatilia, wale mlioko katika mitandao hii yote ya kijamii, mtandao wa TikTok, mtandao wa Instagram, hapa Zoom kwenye fellowship, kwenye YouTube channel. Mungu ni wa pekee sana na ni Mungu wa ajabu ya kwamba tunaweza tukabariki makutano across katika baraka zote hizi za mitandao. Mungu ni mwaminifu sana. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 59 fungu lile la 19, Isaya 59 fungu la 19, neno la Mungu linasema, kuanzia magharibi watu wataliogopa jina la Bwana, na kuanzia mawio ya jua watauheshimu utukufu wake. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kushinda. Nataka ujue hii ni Isaya 59:19. Anasema wakati adui atakapokuja kama mafuriko, ninasoma Kiswahili cha kisasa, atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kumshinda. Kwa Kiingereza, New King James Version anasema, so shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Habari njema iliyoje ya kwamba adui atakapokuja kama gharika, anasema Roho wa Bwana atainuka, atainuka. The Spirit of the Lord will lift up a standard. Atainuka, atainua kiwango kinyume cha adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maisha yetu huenda ya wiki yamepitia mapambano, ila tupe imani ya kushinda. Naam, hiyo imani yetu, tupe kushinda na zaidi ya kushinda. Bariki watoto wako leo, hata kama adui atainuka kama dhoruba, kama gharika, wewe utainuka na utashinda, na mwisho wa siku utashinda, katika jina la Yesu, amen. Ushindi. Ninazungumzia habari ya mapambano, attacks. Attacks zinapokuja, mapambano yanapokujia. Safari ya imani, hebu sikiliza, safari ya imani sio safari ya kukwepa vita.
Ni safari ya kupita katikati ya vita. Kila mtoto wa Mungu anayechagua kumfuata Mungu lazima aelewe kwamba upinzani sio kizuizi cha hatima yake. Mara nyingi ni sehemu ya njia ya kufikia hatima. Maisha ya Kikristo sio maisha yasiyokuwa na dhoruba, bali ni maisha ambayo dhoruba sio kwamba dhoruba ina neno la mwisho. Yaani dhoruba sio mwisho wa maisha yako. Let me tell you. Ngoja nikwambie katika jina la Yesu Kristo. Yaani mapambano yanapokuja, vita vinapokuja kama gharika, adui yanapokuja kama gharika, sio mwisho wa maisha yako. It's not the end of your destiny. It is not the end of the road. It is not the end of your journey. Mapambano yanapokuja sio mwisho. Kwanza ndio yanakutengeneza kuwa mtu bora, yanakutengeneza kuwa mtu imara, yanakutengeneza kuwa mtu mwema, yanakutengeneza kuwa mtu hodari. Wanasema hivi, bahari iliyotulia haimtengenezi nahodha hodari, bali bahari iliyochafuka inamtengeneza nahodha aliyeko hodari sana. Sasa nataka unisikilize hivi. Kwa wale ambao wanasoma mambo ya ubaharia, hata wale wanaosoma mambo ya upilot, kuna kitu wanakiita kwenye ubaharia sea time, na wale wa mapilot wana kitu wanakiita air time, yani masaa ya kukaa angani. The more you stay, yani kadri unavyokaa angani kama rubani, masaa yako yanavyokuwa mengi, ndivyo unavyoonekana kuwa hodari, ndivyo unavyoonekana kuwa nahodha au rubani hodari. Na kadri baharia anavyokaa melini, majini, ndivyo anavyochukuliwa kuwa mzoefu zaidi. And this is what experience is all about. Experience is about enduring tufani, kupambana na tufani, enduring storms of life, storms of the sea. Wale ambao wamesafiri, wamebarikiwa kidogo kusafiri na ndege, wanaambiwa tutapitia mawimbi hapa, tutapitia mitikisiko kidogo, funga mkanda wako, tulia kwenye kiti. Rafiki, huyo rubani anapopita hilo janga habaki kwenye ile level. Nataka nikutie moyo rafiki yangu leo unayenisikiliza, imani inapopitia mitikisiko, misukosuko, huu msukosuko ukipita, you will never ever stay in the same level. Hutabakia kwenye level ile ile. Ninakuapia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninakuambia hivi kwa utukufu wa jina la Bwana, dhoruba unayoipitia ikipita, hutabaki pale ulipo, hutasalia kwenye level ile ile, hutasalia kwenye darasa lile lile, utavushwa. Hey, ninamwomba mtu fulani avushwe. Namwomba Mungu mtu fulani hapa anayenisikiliza avuke kiwango, avuke daraja, avuke darasa, aongeze masaa ya baharini, aongeze sea time yake, aongeze air time yake ya kuwa hewani. Na akitoka hapo hatakuwa rubani asiye wa kawaida, asiye wa kawaida. Unajua ili Yusufu aitwe kuwa kiongozi mkuu, the second from the king of Egypt, hakupitia attacks ndogo ndogo. Safari ya Yusufu haikuwa safari ndogo, haikuwa safari ya lele mama, haikuwa safari ya hivi, ilikuwa ni safari. Safari ya Yusufu, ili tusome habari za Yusufu, ili tusome habari za Ibrahim, ili tusome habari za Musa. Rafiki yangu, hivi wewe unataka utajwe, ili utajwe unatajwa kwa sababu gani? Yaani ili utajwe, tunaposoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 11, pale kuna listi ya watu, pale kuna listi ya wanaume na wanawake, wakina Sara, wanawake waliofanya mambo ya ajabu ya imani, mama yake Musa. Rafiki yangu, wewe unataka utokee kwenye listi, unataka kutokea kwenye listi ya watu wenye imani. Kwa masaa machache hayo ya kadhoruba tu wako ka wiki hii kamekufanya utepete, kamekufanya upigike, upigike, upigike. Yet unataka utokee, my friend. Swaiba, shosti, utatokeaje hapo? Unatokea wapi? Yusufu, ili tusome habari zake. Yusufu kutokea kule kule kisima, kutokea kule kisimani, ameuzwa na ndugu zake. We ndugu zako tu wamekulalamikia tu hapa kwamba huwatumii hela, tayari unaweweseka, akili zimeshakuruka. Kisa ndugu zako kijijini kule, eti sijui wanakuloga, eti sijui wanakufanyia nini. Wenzako Yusufu aliuzwa na ndugu zake, his own brothers, one blood, one blood, tumbo moja, watu wa damu moja walimuuza Yusufu. Wewe tu hapo eti wewe unasimangwa tu maneno tu ya kutoka kwa ndugu zako, tayari amekuvunja moyo, haya, wangefikia mahali pa kukupiga bei. Huyo si ungepiga yowe dunia nzima. Rafiki, imani inapopitia attacks, imani inapopitia attacks, imani inapopitia mapambano, katika jina la Yesu Kristo, imani inapopitia mapambano, Mungu anataka kukuvusha, Mungu anataka kukushika mkono. Yaani hilo pambano ukipita, hutabaki, hutakuwa yule. Pambano moja linakuandaa katika ushindi. Na kuandaa katika ushindi mkubwa. Wewe unaonewa wivu tu hapo na bosi, unaonewa wivu tu na bosi hapo. Unaonewa wivu tu na bosi, unaonewa wivu na wafanyakazi wenzako hapo. Tayari unataka kutoka roho. Haya, ungesingiziwa kubakwa kama Yusufu. Habari gani yule mwanamke wa Potifa ambaye amemsingizia ubakaji Yusufu? Unajua, usilichukulie hilo jambo lightly, usilichukulie hilo jambo tu kirahisi rahisi tu. Kirahisi tu unalichukulia kwa sababu tu tunalisoma kama story. Lakini hebu jiweke kwenye viatu vya Yusufu. Habari zinaenea kila mahali pale mtaani, kila mahali kwa wafanyakazi pale kwamba bwana umbea. Si ulimwengu wetu uko katika mambo ya local gossip, gossip. Gossip wale wa mitandao, gossip zinapita kila mahali. Unajua, ama unajua zinazohiti mjini. Unazo ubuyu. Mtu mmoja amenikumbusha hapa, ubuyu. Mambo ya ubuyu ya ofisi, sema, hey, shosti. Jamaa kaingia. Jamaa bwana amebananishwa. Hivi wewe rafiki yangu, umefika level ya Yusufu? Umefika level ya Musa? Musa mke wake anasemwa umbea, ndugu zake wanamwekea umbea. Eti we unakasika na eti mke wako anasemwa na wifi zake. Wewe. Miriam mke wa Musa alisimangwa na Haruni na Miriam, ndugu zake Musa wenyewe. Wanamsema mke wa Musa. Sema huyu Musa naye ameenda kutuletea mwanamke mweusi hapo kutoka Sudani. Unajua mke wa Musa anatoka Kushi. Sasa Biblia inaposema Kushi, Kushi ni Sudani. Sijui kama umesha kuona hawa marafiki kutoka Sudani. Na Mungu amewaumba vizuri, wana weusi unang'aa. Kwa hiyo mke wa Musa alikuwa mweusi mpaka akaleta discussion kwenye marago ya wana wa Israeli. Ninazungumza adui anapoinuka. Haruni na dada yake Miriam wakaweka ubuyu mpaka Miriam akapigwa na ukoma kama theluji, akakaa nje ya marago kwa sababu alimsema mke wa Musa. Ila Musa hakati tamaa, anazidi kusonga mbele. Wewe umesema na mawifi tu, umesema mawifi hawa mawifi ambao hawakupi hata ugali, mawifi tu hapa wamekusema kidogo tu, wewe tayari unataka. Nazungumzia imani inapokabiliwa na matatizo magumu. Daudi ndugu zake pale wanaambia, wewe umekuja huku kufanya nini vitani? Haikuwa jambo rahisi. Ninazungumzia mapambano.
Imani katikati ya mapambano. Imani katikati ya mapambano. Yaani imani inapofikia katika mapambano makali. Kwa hiyo maisha ya Mkristo sio kwamba yatakuwa mapambano free. Hapana. Sitaki nikuaminishe kwamba utakuwa Mkristo usiyepambana. Hiyo sio injili. Sio injili. Imani itapitia mitikisiko, lakini imani itasimama imara dhidi ya mitikisiko. Dhidi ya mitikisiko itasimama imara. Itasimama, utasimama imara. Yani, na hilo ukipita utashangaa standard yako itakuwa ime. Hasa wewe unataka upande darasa la imani, utoke darasa la kwanza uende darasa la pili. Umefanya mtihani wewe? Umefanya mtihani wa kuingia darasa la tano? Wamefuta hii mitihani ya darasa la nne. Zamani sisi tulikuwa tukitoka darasa la nne tunaenda la tano, tulikuwa tunafanya mitihani. Unajua hawa watoto wa kishua, watoto wetu wengine tumezaa hapa, unajua hawaelewi maana ya mtihani. Mimi ambaye nimekulia kijijini, labda huenda nikupe uzoefu wangu wa kijijini wa darasa la nne. Kwanza kijijini kwetu kule darasa la nne watu wote walikuwa wanakaa nyumbani kwa sababu kuna mitihani ya darasa la nne. Wanafunzi wote wanakaa nyumbani. Alafu kwanza shule inasafishwa. Shule yaani ni kuandaa tu. Unajua mitihani inaandaa mazingira ya hofu. Sijui kwa nini walimu wa zamani walikuwa wanaandaa tu mazingira ya hofu hofu tu kwenye mitihani, ili tu yani usiingie darasa la tano kizembezembe. Shule kwanza inasafishwa tuna, yani shule inasafishwa, tuna usafi, madawati yanasafishwa, madawati. Sasa hivi kila mahali sasa hivi ni kama wanafunzi wana madawati. Sasa zile pia kijijini kwetu madawati walikuwa madawati yalikuwa yanaoshwa, madawati yanaoshwa ili watoto wakae kwenye mitihani. Alafu shule inakuwa kimya kimya kabisa. Alafu tunakuwa unaambiwa hakikisha una penseli, una kompasi pale, lina lile lina kile kipima pembe, lina ile triangle, lina ufutio, una penseli. Usije ukazima penseli ya mwingine. Alafu sijui yaani ina vitu pale, kompasi ile ina vitu na kila aina ya nani. Na kifutio na penseli, bikari na nini na viko pale. Uko pale nakwambia kijijini pale sasa mwalimu anaingia, invigilator amekuja. Na ukumbuke enzi zile pia kuona karatasi iliyochapwa haikuwa jambo rahisi. Sasa invigilator wanafungua bahasha eti imeletwa pale, bahasha ya kaki pale imekuwa sealed, inaangaliwa eti angalia pale, angalia pale, angalia kama haijafunguliwa au haijafunguliwa. Ehe. Alafu akikaguliwa inafunguliwa pale, inachanwa pale pia, ili tu kukutisha usiingie darasa la tano kizembezembe hivi. Alafu pepa zinagawanywa pap pap. Alafu nawaambia tafadhali usigeuze karatasi yako, usigeuze karatasi yako, usigeuze karatasi. Usigeuze karatasi yako, usigeuze mpaka kila mmoja atakapokuwa amepata karatasi. Basi hapo kidogo kina kudunda dunda mtihani wenyewe wa hesabu hapo, kiroho kina kudunda dunda. Huo ndio ulikuwa uzoefu wangu, sijui uzoefu wa wengine hawa ambao wamesomea kidogo, wamesomea katika shule hizi shule za kisasa hizi. Alafu baadaye anakuambia geuza karatasi. Mapolisi wako hapo. Sisi kule tulikuwa darasa la 4, by that time tulikuwa tunalindwa na migambo. Migambo yuko pale, mgambo anapita pita hivi ili tu kukupiga piga mkwara hivi, kukupiga mkwara. Alafu unafanya mtihani, unaambiwa soma maelekezo kwa umakini, soma maelekezo. Invigilator anasema soma maelekezo, huku anapita pita, na wengine walikuwa na mikwara wanaweka mikono nyuma. Soma maelekezo vizuri, soma maelekezo ya karatasi vizuri. Nazungumzia imani katika mapambano. Imani katika mapambano. Wewe unataka kuvuka darasa, unavuka darasa, unaenda wapi? Ninamwomba Mungu mtu fulani Aliyoko kwenye mtihani wake wiki hii, aliyoko kwenye mtihani wake jioni ya leo, Mungu ampe kushinda ili avuke kidato, avuke darasa, avuke level, avuke standard. Biblia inasema hivi, hebu sikiliza. Biblia inasema when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord will lift up a standard against him. Come on. Adui atakapokuja kama dhoruba, Roho wa Bwana atainua kiwango, atainua daraja, atainua darasa, atainua kinyume chake. Mungu na atubariki sana. Bwana na atutendee mema. Bwana na atutendee ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sasa sikiliza. Imani yako inapopitia mapambano, misukosuko, kumbuka mambo yafuatayo. Zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, muulize Mungu kwamba hivi chanzo cha hizi attacks, chanzo cha haya mapambano ni nini? Viko vyanzo, hatuwezi kulimaliza somo hili kwa siku moja, lakini tunaenda kwa viko, kuna vyanzo kadhaa vya mapambano. Vingine vyanzo vya mapambano Mungu anaviruhusu kwa ruksa yake. Huwa wakati fulani Bwana anaruhusu kwa ruksa yake, kwa sababu anajua imani ya mtoto wake imekomaa. He understands kwamba huyu mwanangu yuko imara na atashinda. Kwa hiyo anaruhusu mapambano kwa sababu anajua kuna ushindi. Huyu jamaa atashinda. Utamkumbuka Ayubu. Ayubu, Mungu anamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu. Umemuona mtumishi wangu Ayubu. Kwa lazima uelewe chanzo. Na mara nyingine si lazima uelewe, mara nyingine unaweza usielewe. Lakini ujue tu kwamba chanzo kingine Mungu ameruhusu kwa ajili ya ushindi na utukufu wake. Kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Wakati fulani ni kimbelembele cha shetani tu. Yaani shetani tu anaamua tu kukuletea songo mbingo katika maisha. Anakuja anakuletea tu mchafuko kwenye maisha. Wanakuletea michafuko tu kwenye maisha. Kuna nyakati wala shetani hajatumwa wala hajatumwa wala hajaruhusiwa, analeta tu mchafuko. Anakuletea tu mapambano, anakuletea tu kasheshe, anakuletea tu, yani anakuletea tu mikwara. Unajua shetani ana mikwara? Shetani ana mikwara ya ajabu. Na kama hutakuwa imara, unaweza kuikana imani. Rafiki yangu, nataka uelewe hili. Yesu akasema hivi katika Yohana 10 mstari wa 10. Akasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yaani kazi ya shetani ni kuiba, kwanza ni mwizi, alafu ni mharibifu. Yaani shetani ni mwizi, mharibifu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba mapambano yanapokuja, shetani ndiyo chanzo, wala usisingizie habari ya Mungu, ni chanzo. Shetani ndiye wa kulaumiwa. Kila shambulio lina chanzo cha kiroho. Ni muhimu sana kwa kila mtoto wa Mungu kutambua chanzo halisi anachopitia. Biblia inaonyesha wazi kwamba uharibifu, mkanganyiko, hofu na upotevu havitoki kwa Mungu. Ni kazi ya shetani. Moja ya mbinu kubwa ya adui ni udanganyifu, mdanganyifu. Lakini unapofahamu kwamba Mungu ni kimbilio lako, adui anakosa nafasi. Unajua shetani kazi yake ni kutuchonganisha na baba yetu.
kutuletea uchonganishi kati ya sisi na Mungu. Rafiki, watch out, usije ukachonganishwa na baba yako. Angalia usije ukachonganishwa na Mungu wa mbinguni, usije ukachonganishwa. Shetani ni mchonganishi. Angalia usije ukachonganishwa na Mungu wa mbinguni. Uwe makini sana katika mapambano haya. Mara nyingine unaweza, kuna mtu hapa, kuna mtu ameingia kwenye maombi haya. Niliwaambia kwamba sileti program kama Mungu hajanilazimisha. Niwape ushuhuda wa hili somo ni kwamba Mungu aliahirisha leo, nilikuwa niwe Dar es Salaam, lakini Mungu ameahirisha, siko Dar es Salaam, niko Arusha hapa. Na hapa akaniambia sema maneno yangu nitakayokuagiza na uyaweke kwenye social media karibu zote, kutokea kwenye Zoom kwenda kwenye YouTube, kwenda kwenye TikTok, kwenda kwenye Instagram. Na ukiona uko hapa, hili ni jambo Mungu ameliweka kwa ajili yako, kwa sababu Bwana amenishurutisha na ameahirisha mambo mengine kwa ajili ya hili, na amenipa mafunuo haya kwa ajili yako. Kuna mtu hapa hata ameacha kusali eti kwa sababu mambo ni magumu na maombi yake ni kama hayasikiki. Mwingine hata ameacha kusoma neno la Mungu, ameacha hata kumtukuza Mungu. Asema mimi nimeomba kila siku, nimefunga siku 40, nimefunga 10, nimefunga hivi, nimefunga hivi. Rafiki, watch out. Shetani asikuchonganishe na baba yako mwenye upendo. Shetani asikuchonganishe na Mungu wetu anayejali. Our God cares. Mungu wetu anajali na amenituma kwako kwamba bado anajali. Bado Mungu anajali, amenituma. Leo amenituma kwako kwa sababu Mungu anajali. God cares. Shetani asikuchonganishe na Baba. Kazi yako ni uchonganishi, ili uwekee mashaka uwepo wa Mungu, uwekee mashaka kujali kwake, uwekee mashaka upendo wake, uwekee mashaka malaika zake, uwekee mashaka neno lake. Angalia usije ukachonganishwa. Weka imani yako katika mwamba ulio imara. Kuna mwingine hapa, Bwana ananipa ujumbe huu kwa sababu kuna mtu hapa ambaye karibia aende kwa waganga wa kienyeji. My friend, karibia aende kwa waganga wa kienyeji. Shetani asikuchonganishe. Jambo la pili, mapambano yanapozidi, hakikisha umesimama upande wa Bwana. Hakikisha umesimama upande wa Bwana. Mapambano yanapozidi, yani useme kama Ayubu, hata aniue mimi niko hapa hapa. Though he slays me, yet I will trust him. Wewe ukae upande wake. Yani hata kama ufe, kaa kwenye upande wake. Ni afadhali kufa mikononi mwa Bwana kuliko kuishi kwenye raha za Ibilisi. It's far better you die in the hands of the Lord instead to live lavish life kwenye mikono, in the hands of the devil. Uwe upande wake. Paulo anaandika katika Warumi 5 mstari wa kwanza, anasema basi tukiisha hesabiwa haki kwa imani tuna amani na Mungu. Tukisha hesabiwa haki ya kwamba we are in his side, tuko kwenye upande wake, tuna amani. You will have peace. Amani. Rafiki yangu, kaa upande wa Bwana. Acha kushusha viwango. Unataka kwenda kwa waganga wa kienyeji, unataka kwenda kudanganyika, unataka kujishusha, kushusha level yako. Rafiki yangu, unataka kushuka daraja. Kaa upande wa Bwana.
Kaa upande wa, kaa kwenye site ya Mungu. Mara nyingine inatisha kukaa kwenye site ya Mungu, unachapika, alafu unawaona wale walioko kwenye upande mwingine ule, unaona kama wana enjoy, unaona kama wana furaha, unaona kama maisha yao yako poa, unaona kama wana enjoy hivi, unaona kama wanakuwa wakishua, alafu na wewe unaona hapa unachapika hapa. Rafiki yangu, sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Sio kila kitu. Wewe usione wenzako wako upande ule kule. Mwenzako kumbe yuko upande ule anang'ara, anakaa vizuri, yuko sawa sawa, kumbe mwenzako usiku analala uvunguni. Kumbe usiku kuna joka linamzunguka. Kumbe usiku sio kila kitu unachokifikiri kinang'aa, kinang'aa kwa wewe. Kaa upande wa Bwana. Wewe kuna siri nyingi nyuma ya mafanikio ya watu. Kuna siri nyingi nyuma ya mafanikio ya watu. Kwa sababu hapa nimekuwa nikifundisha hapa kwenye Zoom kila wakati nikisema hivi, kila ufalme unajenga ufalme wake. Shetani anajenga ufalme wake, Mungu wetu anajenga ufalme wake, na ufalme wa Mungu wetu ni wa milele. Kwani siku ile Ijumaa usiku Shetani si alishangilia Yesu yuko pale msalabani Ijumaa yote. Kwanza kuanzia Alhamisi Yesu anapigika, anachapika, anapigwa mijeledi, damu zinamchuruzika, watu wanashangilia huku, wanashangilia, wanasema kwamba aliokoa wengine, siashuke sasa, siashuke aonyeshe uwezo wake. Anachapika pale Getsemani, anapigwa, anachoma mikuki, anabeba msalaba. Sitaki kwenda hiyo njia, siku moja tutakuja na somo hilo. Friday, ni kama watu walishangilia mno. Jeshi la Ibilisi linashangilia mno. Sabato watu wakaenda wakapotea, mpaka wanafunzi wa Yesu nao wakakimbia. Little did they know kwamba the Sunday morning is coming. Hawakujua ya kwamba Jumapili asubuhi inakuja. Hawakuelewa. Jumapili asubuhi Yesu amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. My friend, you might go through the experience of Friday. Yawezekana unapitia uzoefu wa Ijumaa. Yawezekana unapitia uzoefu wa Ijumaa, sio uzoefu mwepesi. My friend, the experience of Friday, it's not an easy road. Njia ya kwenda Kalvari sio njia rahisi, sio njia nyepesi. Jumapili asubuhi, Jumapili asubuhi, kaburi liko wazi, Mwokozi amefufuka. Kushangilia kwa ajabu, Yesu amefufuka. He is risen. He is risen. Amefufuka. Rafiki yangu, unapitia Ijumaa, alafu ukiangalia wenzako kule wanashangilia, wana nuru, wana matawi ya mitende, wameweka status everywhere. Wewe huku hata status huweki. Hata huweki status. Friday ingekuwa unajua leo Friday Yesu amepigika. Alalalala. Watu wangeweka status everywhere. Hey, wameshinda, wameshinda, wameshinda. Jumapili asubuhi. Mungu na atuletee Jumapili asubuhi katika maisha yetu. Kaa upande wa Bwana. Kaa upande wa Bwana, una amani. Hata kama hujajibiwa una amani. Hata kama majibu hayajaja, moyoni mwako kuna amani. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Ninarudia tena, wazungu wanasema grass looks greener in the other side. Majani yanawezekana kuwa ya kijani upande wa pili. Fika hapo sasa uone. Shakwambia sio kila anayeng'aa wafikiri kuna siri. Dunia ina siri hii. Dunia ina siri nzito. Ina siri nzito. Unaona mwenzako ananawiri, unaona mwenzako anaendesha magari makubwa kubwa, Sisemi ya kwamba tusiendeshe magari makubwa. Sisemi watu wote wanaoendesha magari makubwa wametoa kafara. Sisemi hiyo, sio maana yangu hapa. Kuna watu wanafanikiwa mno na wamebarikiwa mno, wako upande wa Bwana. Lakini kuna watu wa ajabu sana upande wa pili. Wenzako wanalala majoka, wanalala na joka, majoka. Hivi unalalaje na joka? Dunia ina siri nzito. Wanalala na joka. Mwenzako analala na joka usiku. Wewe unasema bado hebu nipe siri, nipe siri. Wewe upewe siri. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Chunga step yako. Kaa upande wa Bwana. Kaa upande wa... Na nataka kukuambia tunaweza kufanikiwa sana upande huu huu wa Bwana. Tunaweza kubarikiwa mno upande huu huu wa Bwana. Tunaweza kutoboa maisha upande huu huu wa Bwana. Hatuhitaji kumsujudia shetani. Hatuhitaji kumsujudia ibilisi. Tunaweza kufanikiwa sana upande huu huu wa Bwana. Natamani mtu fulani anielewe. Unaweza kuwa tajiri upande huu wa Bwana, na utakuwa tajiri upande huu wa Bwana. Unaweza kumiliki mali nyingi upande huu wa Bwana. Hauhitaji kumpigia goti Baali ili upone. Hauhitaji kumpigia goti Baali, kumpigia goti Ibilisi ili upande cheo. Ili upande cheo. Rafiki yangu, utapanda cheo hapa hapa katika jina la Bwana. Upande huu wa Bwana. Wakina Ibrahimu walikuwa matajiri upande wa Bwana. Ibrahimu alikuwa tajiri wa fedha, dhahabu, upande huu wa Bwana. Ayubu alikuwa tajiri upande huu wa Bwana. Matajiri wa zamani upande wa Bwana. Wakina Yusufu Arimathaya waliomzika Yesu, wale walikuwa ni matajiri upande wa Bwana. Wakina Cornelius upande wa Bwana. Kuna watu wakina Yusufu wamekuwa mpaka mawaziri wakuu upande wa Bwana, hawakumsujudia shetani. Jambo la tatu, nataka uelewe kwamba mambo magumu yanapokukuta, mashambulizi yanapokuja, mashambulizi yanapokuja kwa kasi, nataka uelewe kwamba, nataka uelewe hili. Lengo la mashambulizi, hata sio wewe, ni kuitikisa imani yako, ni ili uweke mashaka. Nilishakwambia awali, ni kukuchonganisha na Baba. Attacks ni za kukuchonganisha na Baba. Mashambulizi ni kukuchonganisha na Mungu wetu. Mashambulizi ni kukuchonganisha na Mungu. Yanalenga imani yako, yanalenga upendo wako. Yanalenga upendo wako kwa Mungu. Mashambulizi. Yesu alifunua katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 22 fungu la 31 hadi 32. Yesu anawaambia wanafunzi hivi, anawaambia hivi, shetani ametaka wapepete, lakini nimewaombea imani yenu isipunguke. Shetani anataka wapepete. Unajua kuna saa ya kupepetwa, utapepetwa. Kuna mtu fulani anapepetwa humu katikati yetu. Kuna mtu ananisikia hapa, anapitia pepeto. Afya yake inapitia pepeto, maisha yake yanapitia pepeto, pepeto, anapepetwa. Rafiki yangu, kama hujawahi pepetwa, kama imani yako haijapitia pepeto, huenda somo hili halikuhusu. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, shetani ametaka awapepete kama ngano, lakini nimewaombea imani yenu isipungue. Rafiki yangu, shambulio, attacks, mashambulizi, mapambano yanalenga imani yako. Yanataka kukuchonganisha na baba yako wa mbinguni.
Lakini sikiliza hili, sikiliza hili, unapopitia mapambano, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yeye ni msaidizi, mfariji wetu, is our comforter. Yohana 14:26. Roho Mtakatifu anasema na sisi hapa nyuma, anazungumza na sisi. Nataka kukupa habari njema leo. Mapambano. Nataka nikupe habari njema leo. Mapambano. Unapokuwa kwenye pambano, hauko peke yako. You are not alone. Na ndio maana Mungu amenituma saa hizi. Bwana amenituma leo. Akaniambia ujumbe huu mfikishie mtu fulani hapo. Huu ujumbe kuna mtu anauhitaji. Huyu ni Roho wa Bwana. Huyu ni Roho wa Mungu. Anasema hauko peke yako. Jamani, nimetumwa kukuambia. Roho wa Bwana anasisitiza na anasema niongeze sauti na nirudie tena. You are not alone. Kwenye mapambano hauko peke yako. Hauko peke yako kabisa. Na haikuwa bahati mbaya kwamba umetune in na tukakutana. Na wengine hatujawahi kukutana, this is the first time. Na wengine hatujawahi onana kwenye mitandao hii, hii ni mara ya kwanza. Ila nataka kukuhakikishia, na nina hakika bila mashaka, I don't have a doubt, even a dot, even an iota of doubt, that the Lord has sent me. The Holy Spirit is compelling me. He has sent me. Amenituma. He has, hata kunituma ni neno hafifu. Amenicommand, ameniamuru. The Holy Spirit has commanded me to tell you, you are not alone. Hauko peke yako. Amenituma. Roho wa Bwana amenituma kukuambia hauko peke yako. Mimi mwenyewe ziko nyakati nilipitia, ziko nyakati nilipitia bonde la uvuli wa mauti. Bwana akasema na mimi, you are not alone, Pastor Singo. You are not alone. Nyakati za usiku, you are not alone. Wale mnaonifuatilia kwenye mitandao huko, nina familia kubwa sana inayoomba. I have a very big, big family, prayerful family, familia ya waombaji. Ninyi mnaonifuatilia huko kwenye mitandao hapa, hapa nina familia iliyoko tu hapa, hii familia iliyoko tu hapa ya waombaji. Hapa iko niko na watu 192, 192, the family that pray together, prayer warriors. Wengi wao hawa walikuwa pamoja nami katika hizo nyakati. Roho Mtakatifu ananiamuru kukuambia hauko peke yako, you are not alone. Hauko peke yako. Usikate tamaa. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu anatuma malaika, niletea malaika wananilinda niokoke. Anatuma malaika zake. Ninamwomba Mungu akutumie malaika, akutumie malaika zake, akutumie Roho Mtakatifu. Kuna mtu anasema, Pastor, sijui kwamba nitaamka kesho asubuhi. I don't know whether I will make it in the morning. I don't know whether I will make it this week. I don't know whether I will make this year. I don't know whether I will make this month. Na kuwatangazia katika jina la Bwana, you will make it. Patapambazuka. Ninakutangazia yuko Mungu. Ninakutangazia hauko peke yako. Mwezi utaisha kwa kishindo. Ninakutangazia mwaka utaisha kwa kishindo. Ninakutangazia wakati watu wanasubiria ufe, wakati watu wanasubiria kuandaa maziko yako, wakati watu wanasubiria uhamishwe, wakati watu wanasubiria uondolewe kwenye cheo, wakati watu wanasubiria Uyaharibu ili ufukuzwe. Wakati watu wanasubiria ufilisike, ninachotaka kukuambia katika jina la Yesu, watasubiri sana, kwa sababu hauko peke yako. Mungu yuko pamoja nawe. Anasema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Watasubiri sana. Yusufu walisubiri mno, walisubiri sana. Na wakati mwingine wanafikiri, mara nyingine watakuwa kama wanashangilia hivi, tumemweza, amefilisika. Let me tell you, ngoja niwaambie nyinyi marafiki, watoto wa Mungu, usiishi kwa kuplease watu. Usiishi kwa kuprove wewe, wala usiishi kwa cha kuishi kwa majidai jidai. Wewe, wataona wenyewe. Wataona wenyewe. Acha waseme umefilisika, acha waseme umefulia, acha waseme wewe si kitu, acha waseme haiko wapi sasa, mambo yake yako wapi? Wewe Jumapili asubuhi, Ijumaa watu wameshangilia, Jumamosi watu wanapiga sherehe, Jumapili asubuhi, Jumapili asubuhi, acha washangilie kama watakavyoshangilia. In fact, katika pambano la Yesu pale msalabani, siku mbili shetani alishangilia. Lakini nataka kuambia yani kwa lisali moja, yani kwanza Mungu hahitaji hata lisaa, anahitaji tu sekunde. Hata sekunde anaweza kugeuza mambo. In a fraction of time anaweza kugeuza mambo. Wala uhitaji kutangaza. Wewe subiri uone vile Bwana atakavyotenda, uone vile Bwana atakavyokupigania, uone vile Bwana atakavyokufanyia. Hauko peke yako. Haya yote nataka kuambia hivi, kwenye mapambano unayopita, you are not alone. You are not alone. And you not, uhitaji, you don't need to prove. Ziko nyakati hauhitaji kuthibitisha. Huhitaji kuthibitisha. Yusufu hakuhitaji kuthibitisha, yuko gerezani na ana enjoy. Ana enjoy. Ana enjoy the ride. Ana enjoy kwa sababu anajua siko peke yangu. Siko peke yangu. Niko na Roho Mtakatifu. You are not alone. Rafiki yangu, hauko peke yako. Kuna saa ya kuachwa, kuna saa ya kuachwa. Kuna saa unapigika mpaka marafiki wanakaa pembeni. Kuna saa unachapika mpaka marafiki hawapokei simu yako. Wanabekea wale wachache tu wanaotumwa na Roho Mtakatifu. Mimi nilipitia uzoefu wa kuchapika mpaka watu wakanikimbia. Nashukuru tu mke wangu hakunikimbia na wanangu. Mungu alinipatia familia nzuri sana. Unapigika, nacheka, utafikiri mazuri kwa sababu kuna mtu unachapika mpaka mashosti ambao walikuwa mnatumiana makesha ya asubuhi hawatumi tena, hawakutumii. Hawakutumii. Unanyukwa, unanyukwa mpaka watu ambao walikuwa wanakutumia mafungu hawatumi tena mafungu. Watu walikuwa wanakusalimia salimia hapo nyumbani, they don't show up, hawaonekani. Ila sikiliza, acha waende, let them go, acha waende, wala usilalamike, let them go, watarudi. Alafu wakirudi wala usiwasimange na kusema yes, mlinikimbia. Wewe wakaribishe tu, ila tu sasa usiwafungulie kila kitu. Wakaribishe tu. Watu watakimbia, utaachwa peke yako. Simu ukipiga haipokelewi. Mteja wamekuwa mteja unayempigia kwa sasa haipatikani. Wewe ushajua, wewe umeshakinukisha, wewe ushanuka, watu hawataki kukaa karibu na wewe. Pale ofisini ukiingia watu walikuwa wanaongea kwenye viringi viringi, ukiingia tu wametawanyika, kila mmoja ameenda kwenye ofisi yake, hawapo watu wamesha ofisini kwako hakuna mtu anayekanyaga, kila mtu anasema hey, muwe makini na huyo jamaa, muwe makini, be careful, muwe makini na huyo bwana, let them go. Ninachotaka kukwambia, haya yote nakwambia, nakutia moyo, ni Roho amenituma kukwambia you are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako. Nikurudishe pale kwenye lile fungu letu, hauko peke yako. Nikurudishe pale kwenye lile fungu letu. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake.
na kumshinda. Isaya 59:19. Hilo ni fungu letu leo, ni fungu letu final. Tunapomaliza, sikiliza. Maisha yako ya imani yanaposhambuliwa, unatakiwa uelewe kwamba uko ushuhuda mkubwa unaokuja. Upo ushuhuda mkubwa kwenye kila dhoruba, there is a testimony. Ngoja ni pause kidogo. Kwenye kila dhoruba upo ushuhuda. Kwenye kila mapambano mbele kuna ushuhuda. Kwenye kila mbele there is a testimony. Rafiki, katika mapambano unayopitia, katika magumu unayopitia, mbele usikate tamaa, uko ushuhuda mkubwa. Uko ushuhuda. Ninamwomba Mungu akupatie ushuhuda. Ninamwomba Bwana akupe shangwe. Bwana akupe vigelegele. Bwana akupe ushuhuda wa kweli. Ushuhuda. Habari nyingi tunazozisoma kwenye Biblia, habari tele tunazozisoma kwenye Biblia ni za watu waliopitia mapambano na mbele kukawa na ushuhuda. Ibrahimu alipitia mapambano, ushuhuda. Yusufu mapambano, mbele ushuhuda. Musa mapambano, mbele ushuhuda. Ayubu mapambano, mbele ushuhuda. Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu, mapambano, mbele ushuhuda. Mungu na akupe ushuhuda. Ni kweli ninaweza somo hili lisiwe kwa kila mtu, lakini Roho wa Bwana ameniamuru kukuambia hauko peke yako. Hata kama Pastor Singo hapokei simu zako, hauko peke yako. Hata kama mimi Jonas Singo mchungaji sijibu message zako, ninachotaka kukuambia ni hiki: hauko peke yako. Rafiki yako mpendwa ambaye yeye ulikuwa unamtoa zamani wakati mambo yako yako vizuri, akikwambia bwana, hebu nisaidie hapo 2000, unamtumia 5000. Yeye mambo yake yako safi, sasa hivi apokei simu zako wala hajibu meseji zako. Hauko peke yako. Mungu atatuma hata kunguru, utakula, kwa sababu mbele kuna ushuhuda. Hauko peke yako. Yesu ni rafiki mwaminifu. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa ajabu. Yesu ni rafiki mwema. Mbele kuna ushuhuda. Imani katika mapambano ni alama ya ukomavu wa kiroho. Ni rahisi kuamini wakati kila kitu kiko sawa, lakini imani ya kweli huonekana wakati kila kitu hakionekani kufanya kazi. Mapambano ya kiroho, mapambano katika imani yanaweza kuwa makubwa, lakini Mungu ni mkuu zaidi. Hali inawezekana kuwa ya mwisho, lakini Mungu anaweza, yeye ndiye mwenye neno la mwisho. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usipoteze ujasiri wako. Mungu yule yule aliyeruhusu vita tayari ameandaa ushindi kwako. Hata sasa anainua bendera dhidi ya adui kwa niaba yako. Rafiki yako yangu, nataka kukuambia mwisho wa siku utashinda. Paulo anaandika, anamaliza akisema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye alitupenda. Katika mambo hayo yote we are more than conquerors. Tunashinda zaidi ya kushinda. Nirudie fungu letu lile, la Isaya 59:19. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kumshinda. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Mungu na akupe kushinda. Mungu na akupe baraka. Na Mungu na akupe neema. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ushindi, leo umesema nasi kwa namna ya pekee. Bwana, leo umenipa ujumbe kwa mtu fulani. Ninaamini amri yako ya ujumbe huu na neno ulilolituma halikuwa kwa kila mtu, ila kuna mtu fulani hapa hajaingia kwa bahati mbaya. Wala hajakutana na somo hili kwa bahati mbaya. Hapana. Ni kwa sababu amri ulionipa ulikuwa umemuweka barabarani kusikia neno hili. Mapambano ni makali kweli, Mungu ni makali mno. Nguvu ya kusimama upande wako hatuna. Nguvu ya kusimama upande wako haipo. Bwana, tupe ujasiri wa kusimama upande wako. Mashambulizi yanapokuwa makali, tupe ujasiri wa kusimama upande wako. Tunapoonewa, tunapotupwa chini, tunapogaragazwa, tunaponyukwa na kupigika, tupe ujasiri wa kusimama upande wako. Yule Roho wako ambaye ni mwalimu, Roho wako ambaye ni kiongozi, Roho wako ambaye ni mfariji wetu tunapofiliwa, tunapokuwa na machungu, Roho wako akae nasi, kwa sababu ulisema hutatuacha wala hutatupungukia. Bwana, lile joto la mbinguni, lile joto la Roho Mtakatifu likawakumbatie watoto wako, likaseme na mioyo yetu, sema na roho zetu, sema na mioyo yetu Bwana, kwa utukufu wa pekee. Asante Bwana kwa sababu neema yako ni kuu. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Asante Bwana kwa sababu unajibu. Asante Bwana kwa sababu tutashinda. Wengine wetu tunapitia uzoefu wa Ijumaa, tunapitia uzoefu wa Jumamosi, wakati uko kaburini. Bwana, Jumapili, harakisha Jumapili ya ufufuo. Harakisha Jumapili ya kutoka kwenye kaburi. Harakisha Bwana Jumapili ya kufunguliwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Kuna wagonjwa, wako wagonjwa, ukawaponye, ukawainue. Kuna mwingine hata ameniandikia ujumbe akaniambia, mchungaji, hata fedha za kutibiwa sina, niombee Bwana nipe uponyaji. Wewe Bwana ukatende kwa utukufu wako, katende kwa ajili ya rehema zako, katende kwa ajili ya utukufu wa pekee. Bwana, kuna mwingine hapa pale ofisini amefanyiwa fitina. Watu wamekaa vikao vya usiku vya fitina, wamekaa vikao vya kupanga vitu kinyume chake. Baba, katika jina la Yesu, wamekuja kwa njia moja, katika jina lako watawanye kwa njia saba, watawanye kwa njia saba, watawanye, watawanye na watawanyike. Na baada ya ushindi huu tupe kupanda darasa. Baada ya ushindi huu tupe kupanda kidato. Baada ya ushindi huu tupe kuhama darasa la imani, tupe kuhama darasa la imani kwenda darasa jingine hadi tutakapoufikiria uzima wa milele, katika jina la Kristo Yesu Bwana. Amen. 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 Bwana awabariki sana. Ninawatakia baraka za Bwana. Mchungaji Singo, kwa wale ambao wananifuatilia kwenye mitandao hapa, Mchungaji Singo, tuma ujumbe, usinipigie, tuma ujumbe, watu ni wengi sana. Tuma ujumbe kwa namba ya simu ya 0718 0718 42 48 48, 0718 42 48 48.
Mungu atawabariki sana na Mungu atawatendea mema. Ninawatakia baraka za Bwana na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo ziandamane na kila mmoja wetu, na ni imani yangu ya kwamba Bwana atatutendea na Bwana atatupigania sana sana sana.